Mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, karibu sana katika update. Hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Kubwa zaidi nimekuwa nikikusihi usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kupitia YouTube at Dunia Digital, Facebook at Dunia Digital na Instagram kwa jina la Dunia Digital. Bwana, moja ya vitu ambavyo vimetikisa kupitia mtandao wa kijamii ni juu ya taarifa kutoka kwa mwanamitandao ama mwanaharakati Kumbusho Dawson ambayo imeeleza kwamba mkurugenzi wa taasisi ya Reach Out Tanzania, polisi wenye silaha wamevamia ofisi za taasisi hiyo zilizopo maeneo ya Makumbusho, Dar es Salaam. Kundi hilo la askari wenye sare na wasio na sare wanadai kumtafuta mwanasheria Lusako Alphonse ambaye hata hivyo hayupo ofisini. Wanatishia kuvunja milango licha ya kuambia Lusako hayupo. Bahati nzuri kamera zimenasa tukio hilo kama unavyoona picha hapo ikionyesha juu ya kile ambacho kinafanyika na hii ni taarifa tu ambayo nimekusogezea hapa, lakini sasa kubwa zaidi pia ikatoka sauti hii ambayo unaisikia hapa, sauti ya Lusako Alphonse mwenyewe akizungumza kwamba ofisini hapo pamevamiwa na askari wakishinikiza kumkamata ama wakionekana kuhitaji kumkamata. Sasa nimejaribu kupita pita kupitia mitandao ya kijamii, kupitia mtandao wake wa kijamii kutafuta profile yake na kutamani kujua hasa pengine inaweza ikawa sababu ni nini na hiki ambacho kinafanyika pia kwa namna moja ama nyingine. Yeye ni mwanasheria wa taasisi ya Reach Out Tanzania, na moja ya vitu ambavyo pengine amekuwa akivifanya kama harakati ni pamoja na kesi ambayo inamuhusu Mdude Chadema ambaye mpaka sasa bado yuko ndani, kwa alikamatwa na kina Mbowe, lakini wenzake wametoka, yeye bado yupo. Sasa moja ya vitu ambavyo amekuwa akiviposti ni juu ya harakati kama mwanachama wa Chadema akizungumza sana juu ya swala hili la Mdude Chadema, na posti yake ya mwisho ya jana alisema walimkamata Viwawa. Akasema ziara ya kaka Mdude Chadema, walimkamata Viwawa wakampeleka mpakani Ileje, wakamrudisha Mbeya mjini, wakampeleka kwa kificho Inyala, wakamleta kwa kificho Central Dar es Salaam, wakamuondoa kimya kimya kwenda Songwe. Sifahamu anahitimisha lini hii ziara, tutampokea uraiani. Akawa ameonyesha hivyo, lakini Alphonse Lusako mwenyewe amekuwa akizungumza sana mara nyingi juu ya harakati na moja kwa moja akaandika, amekuwa akiandika ama akitweet vitu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na baada ya kuishinda Central Dar es Salaam kwa ajili ya dhamana kamanda Mdude Chadema, tulifanikiwa kumtembelea mdogo wetu Abdul Nondo wa ACT hospitali ya Aga Khan alipolazwa, ameumizwa sana na watekaji. Tumuombea afya njema vijana. Huyu ni mwanaharakati ambaye anafahamika kwa jina la Alphonse Lusako, na taarifa yake imezua sintofahamu, wengi wakijiuliza kunani, mbona haya yamezidi kuwa mengi. Na moja ya watu ambao waliposti kupitia mtandao wake wa kijamii ni Malisa. Ameposti video hii ya CCTV kamera ambayo ikionyesha watu waliojitambulisha kuwa ni askari wa polisi wakivamia ofisi za taasisi ya Reach Out Africa zilizopo eneo la Makumbusho Dar es Salaam, wakimtafuta mwanasheria wa taasisi hiyo ndugu Alphonse Lusako. Inaelezwa watu hao walikuja katika kundi kubwa ambao wenye mitutu ya bunduki walibaki nje kwenye gari, hawaonekani kwenye kamera, na wawili wenye bastola waliingia ndani kumsaka Lusako kama walivyonaswa na kamera. Sasa ni video hii ambayo ina trendi sana na imetembea sana kupitia mitandao ya kijamii, wengi wakijiuliza kunani na imekuwaje, mbona hali hii imekuwa ikileta sintofahamu na inaleta sintofahamu, na wengi pia wamezungumza na kuonyesha kama ni hali ambayo ya kuonyesha kwamba sasa mbona tunakoelekea sio pazuri, na kuna namna ambavyo pengine jeshi la polisi wanatakiwa kutoa taarifa juu ya hiki ambacho kinaendelea. Sasa kupitia mitandao ya kijamii hiki ndicho ambacho kimefanyika, na moja ya vitu ambavyo vimekuwa wengi wakivizungumza na kuonekana sasa kuna namna ambapo polisi wanahitaji sasa kutoa taarifa. Hakuna taarifa yoyote ambayo imetolewa kupitia jeshi la polisi na hawajaandika chochote wala kuzungumza chochote juu ya hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri taarifa rasmi ambayo itatolewa na jeshi la polisi, na update itakapotoka tu hapa moja kwa moja tutakusogezea hapa. Endelea kukaa karibu kabisa na Dunia Digital kwa ajili ya update mbalimbali. Tufuate kupitia Facebook, Instagram, YouTube kwa jina la Dunia Digital ili wanapata update mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital.